Yes, hello, mambo vipi? It's me again, I'm Candy and this is Kandi Digital Tanzania. Kwa mara nyingine tena, ni siku nyingine tena nzuri kabisa kwa uwezo wake Mungu. Tunakutana tena hapa Kandi Digital Tanzania kwenye mambo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa ikiwemo graphics, lakini pia technology na podcast. So leo tuna graphics na kitu ambacho tutakisoma leo hapa ni Photoshop, na hii ni full course kwa beginners. So tutaanza zero kabisa. Kama hujawahi kusoma, hii ndiyo video sahihi ya wewe kuanza kujifunza, kwani tutasoma kuanzia sifuri mpaka kuwa professional kwenye graphic design, lakini pia kwenye upande wa program ya Photoshop, yani utakuwa Photoshopper mzuri sana. Okay, so kabla tujaenda ndani kwenye Photoshop na kujua nini tutakisoma leo, tuielezee kidogo Photoshop. Photoshop ni program ambayo inahusika na kuedit picture. So sifahamu Kiswahili cha edit, lakini nafikiri wengi wetu Waswahili tukisema edit tunafahamu maana yake nini. Photoshop ni program ambayo ya muda kidogo. Watu wengi inawezekana wameifahamu miaka hii 2010 kuja juu, hasa ilivyokithiri mitandao ya kijamii na kuonekana picha ambazo si halisia. Sometimes mtu anakuambia hiyo picha umeedit hiyo. So hapo ndio watu wengine wameifahamu Photoshop, lakini Photoshop ni ya muda mrefu sana. Photoshop ni ya toka miaka ya 80 na Photoshop imetengenezwa mwaka 1988. 88 ndio 87, sorry. 87 ndio Photoshop imetengenezwa, na imetengenezwa na watu wawili wa Marekani, ambapo mmoja anaitwa John Knoll, mwingine anaitwa Thomas Knoll. Hawa ni brothers, yani ndugu, ndio wamehusika kutengeneza programu hii ya Photoshop. Lakini mwaka 1988 Thomas Knoll na John Knoll wakawa wameiuza au wameingia ubia wa programu hii na kampuni ya Adobe Incorporated kwa ajili ya kuirun programu hii. So mwaka huo wakawa wamefanikisha jambo hilo na programu hii ikawa chini ya usimamizi wa Adobe Incorporated. Na from that time programu hii ikawa inaitwa Adobe Photoshop. So from that time Adobe Photoshop ndio hii Photoshop ambayo tuna hizi Photoshop ambazo tulizonazo sasa hivi, na zimekuwa zinabadilika mwaka baada ya mwaka, yani kila mwaka wamekuwa wanakuja na updates mpya ya hizi Photoshop, na vitu ambavyo wamekuwa wakivibadilisha ndani ni muonekano na plugs tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakiziongeza, lakini pia wamekuwa wakiongeza vitu tofauti tofauti ambavyo kimsingi vilikuwa havipo kwenye program ya mwaka jana mathalan au mwaka majuzi, wanakuwa wanavileta sasa hivi au kwenye mwaka husika. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekuwa wakikifanya na kimekuwa kinaifanya hii program iwe inavutia watu wengi sana kuitumia. So lakini pia program ya Photoshop itakuwezesha wewe kuweza kutengeneza vitu vingi sana au kufanya vitu vingi sana, ikiwemo kutengeneza cards, card hizi za mialiko, kutengeneza effects mbalimbali kwenye picture, lakini pia kutengeneza, kumanipulate picha yako katika vile ambavyo unavyotaka wewe, kwa sababu graphics designers au graphic designers hawana limit kwenye kufikiria na kuja na idea. Hakuna limit kwenye designing. Kwa hiyo chochote kitachokuja na idea yoyote itakayofanya kazi kwenye kichwa chako, ukiiweka kwenye graphic italeta idea mpya kwa watu na watu waone kwamba kumbe Photoshop ni pana sana. Ndio maana mimi wanafunzi wangu wa offline nimekuwa nikiwaambia kwamba hata ukae miaka 20 kwa Photoshop jinsi ilivyotengenezwa, huwezi kuimaliza Photoshop ukasema sasa hapa sasa hakuna kitu nisichokijua kwenye Photoshop nimekimaliza. I mean kwamba hakuna kitu kipya kwenye Photoshop. Hapana, kwa sababu watu wanatengeneza vitu vipya tofauti na vya kwako, na ukiviona haujawahi hata kuvifikiria kwamba vipo.
Na utatamani kujifunza. So that time ambao wewe unafikiria kujifunza ndio that time vinakuwa ni vitu vipya kwako na vigeni kwako, lakini kwa wengine vinakuwa si vigeni. Kwa hiyo iko hivyo Photoshop. Kwa hiyo baada ya kuelezea haya, nafikiri tuingie moja kwa moja kwenye Photoshop tukaangalie kitu gani ambacho tutaenda kusoma. So program yetu ndio hii hapa. Na hii inakuwa ni icon ya hiyo program ambayo ni shortcut, itatupeleka kwenye program moja kwa moja. Lakini pia program hii ya Photoshop au Adobe hii ni 2023. Inawezekana unatumia 2015, unatumia 2019, unatumia 2020. Hazina utofauti sana, lakini hii tunayotumia ni 2023. Kama utakuwa na program ya 23 itakuwa inaenda the same na features zetu ambazo zilizopo kwenye program hii ya Adobe Photoshop 2023. So tutaenda ku double click program yetu, ita take muda kidogo then itafunguka. So program yetu ikifunguka inakuwa katika display welcome hii hapa, na hizi ni kazi mbalimbali ambazo mimi nimezifanya. Inawezekana wewe hujafanya kazi hata moja, so itakuja empty. So au itakuletea nani screen ambayo inakuonyesha kwamba ndio first time unafungua program hii. So itakupa maelekezo kidogo tu, lakini then itakuwa katika mtiririko huu hapa. So tukiwa hapa kwenye welcome to Photoshop, kuna vitu kadhaa unahitajika uvifahamu kabla hujaingia ndani. Ni hii recent list. Kama una kazi zako ambazo umefanya hapa, zina migawanyo kama minne hivi. Kuna recent kama recent, yani kwamba kazi ambayo umeifanya muda sio mrefu. Kama ukiangalia haya mafaili, kuna kuanzia hapa, hii nimeifanyia kazi masaa mawili yaliyopita, haya matatu, lakini haya ni hii ya dakika 59, hii dakika 13 tu iliyopita. Kwa hiyo hivyo. Lakini ukija huku chini kabisa utakutana na hili file ambalo, sorry, nimelifungua, sorry. Ukija halipo, limepotea kwa sababu nimelifungua muda sio mrefu, so itasema 1 second. Okay, tutakuja kwenye hili. Ukiangalia hili hapa ni 7 days ago. Yaani siku 7 zilizopita ndio nilifanyia kazi hili file. So ukilibonyeza tu linafunguka. That's why sibonyeze. Nataka nikuelekeze kitu. So hiyo ni recent, lakini kwenye recent hapa unaweza ukaweka name kwamba mafaili yako yajipange kwa majina, sio kwa kuyafungua au kwa kuyafanyia kazi, kwa majina. So ukibonyeza name ina maana yatajipanga kwa majina. Kwa mfano hii hapa nini, hii ni Y Y T T T, alafu itakuja S R. So hivyo atajipanga namna hiyo mpaka chini. Kama kuna A itakaa A, hapa kuna C, kuna A, hivyo. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo taratibu. Lakini pia unaweza ukaweka yajipange kwa size, na maana ile yenye size ndogo ndio itakuwa ya mwisho. So ukija kuangalia hii na KB 30 ndio imekuwa ya mwisho, lakini ukija hii ya kwanza ina MB 269.1, so imekuwa ya kwanza. Hii ina MB 180.7, so imekuwa ya pili. So iko namna hiyo. Lakini pia ukija hapa zikae kwa kind, kwa aina, zitakaa namna hiyo kwamba logo zote zenye aina moja au zinazotaka kufanana zitakaa hapa. Hapa hakuna masuala ya muda, hakuna masuala ya ukubwa, ni aina. So zitakaa hivyo, na zile zenye kufanana fanana kama flyers zitakaa sehemu moja. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Na kitu kingine unaweza ukaja hapa kwenye filter, recent files, ukaandika hapo jina la file ambalo umelifungua muda sio mrefu lika. Okay, so unaweza ukaja hapa pia hapa kwenye filter ukaandika jina la program nini faili lako au document yako ambayo umeitumia muda sio mrefu. Ukiandika hapo, kwa mfano tukaandika Yanga Young, ina maana itakuja namna hiyo. Tukiandika Mwinyi mathalan, Mwinyi, itakuja file ambalo ni hivyo. So badala ya ku scroll down kwenda kutafuta file uliyotumia last time, unaweza ukaja hapo ukanani. Lakini hapa kuna limit ya muda. Ina maana file maximum hapa likae siku 7. Ina maana after week linaondoka. Si tunaelewana? Kwa hiyo file likifunguliwa, likakaa ukawa umelifungua wiki nzima, ina maana ulifanyia mara ya mwisho kazi wiki nzima, na maana likimaliza wiki tu lina disappear hapa, halitaonekana. Hata ukilisearch hapa halitaonekana. Otherwise uende kwenye kompyuta yako ukafungue Then utakuwa umelipata kwa sababu ulisave. So hivyo. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifahamu ni hapa kwenye list view na hii grid view. So unaweza ukaweka hii iliyopo sasa hivi ni grid view, lakini hii ni list view. So nikiweka list view, document zangu ambazo nimezifungua au nilizifanyia kazi zitakuwa katika muonekano huu hapa. Si tunaelewana? Yes. Na pale kwenye mpangilio itakuwa namna hiyo, kwamba itakuwa katika mpangilio huu hapa. So hivyo. Kwa hiyo hapa ziko kwenye mpangilio wa kind, kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukapeleka hivyo, ambayo unahitaji iwe ya kwanza ni wewe tu utakavyoamua. So unaweza ukaja hapo ukabadilisha, ukabonyeza, ukabonyeza, yeah, so itakuwa namna hiyo. Okay, so tukimaliza hapo kuna button mbili hapa. Kuna hii ya kwanza new file, kuna hii ya pili open. Kwenye Photoshop zilizopita palikuwa kuna kitu kinaitwa new document na open document, lakini sasa hivi hapa hawajaleta new document, wameleta new file na open. So ni mabadiliko kama nilivyokuelezea mwanzo kwenye introduction ya Photoshop kwamba programu hizi kila mwaka wanazifanyia update, na wanavyozifanyia update wanabadilisha vitu, yani wanabadilisha vitu kulingana na mahitaji ya watu. Sasa hivi dunia sasa hivi kwa miaka miwili au mitatu tumekuwa na uhitaji wa AI, ndio maana unaona imekithiri AI. Lakini miaka miwili iliyopita palikuwa AI ilikuwepo, lakini ilikuwa haipo kwenye Photoshop. Lakini sasa hivi kuna Photoshop ya AI ambayo unaweza ukaingia kwenye workspace, kuna sehemu wamekuwekea, unaandika pale kitu inatengeneza. Unasema Kilimanjaro nyuma ya nyumba yangu, yani build Kilimanjaro behind of my house, inatengeneza Kilimanjaro nyuma ya nyumba yako, na unaiona kabisa Kilimanjaro iko very clean na nyumba yako iko very clean hivyo. So that is AI. Kwa hiyo tuna mahitaji ya AI sasa hivi, that's why wametuletea AI. Kwa hiyo kile ambacho wanaona tuna uhitaji nacho wanakiongeza kwenye features za program zetu ambazo tunazitumia, hasa hasa kwenye program ya Photoshop. Kitu tunachoenda kukisoma ndani baada ya kuwa tumesoma introduction, tutaenda kusoma file and its option, file na option zake. So kitu cha kwanza ambacho tutakifanya hapa ni tutaingia kwenye new file. So tukibonyeza new file au kwenye keyboard chako utabonyeza Control N, itakupeleka kwenye new file moja kwa moja. So ukiingia hapo kwenye new file kuna kitu utakutana nacho ambayo ni recent, lakini saved photo, print, art and illustration, web, mobile, film and video. Hizi ni size ambazo wewe ukizihitaji utaweza kuzitumia kama template, ziko hapa na ni size wamekuwekea kama template. So nitaenda real quick. Ukiingia hapo kwenye saved ni zile size ambazo wewe ulizisave ziwepo hapo, ina maana anytime ukihitaji utakuja hapo na utaweza kuzitumia. Ama tukija kwenye recent, nafikiri tumeshaelezea toka mwanzo kwamba recent ni zile ambazo umezitumia muda sio mrefu. Saved nimeshaielezea. So ukiingia kwenye photo, kama wewe ni photographer au videographer, unahitaji kutengeneza posters, unahitaji kutengeneza covers za video zako, ina maana utakuja hapa kwenye photo utaangalia size ambazo wewe unazihitaji. Lakini pia kuna kitu kuna all presets, unaweza ukabonyeza hiyo plus ikakuletea template zaidi ya hizo ambazo zilizopo hapo ambazo wewe unaweza ukazitumia anytime ukihitaji. Lakini pia kuna kitu kinaitwa print. Ukiingia kwenye print hapo utaona nani size za print, lakini pia na preset zake ambazo wewe ukihitaji wamekuwekea sample hapo, unaweza ukazitumia anytime ukizihitaji. So kwa mfano kama hapo unaona nani print, kwa watu wengi wana print barua, wana print nani profile company, wana print nini makaratasi, vitu tofauti tofauti. So wamekuwekea hapa letter, kuna legal, kuna tab nini tabloid, lakini pia kuna A4, kuna A6, kuna A5, kuna A3, B5. So wamekuwekea kila kitu ambacho wewe utakihitaji. So mimi sina haja tena kuanza kumuuliza rafiki yangu, oya, size ya A5 inakuwaje kwenye Photoshop? Ina maana utakuja moja kwa moja hapa, utabonyeza A5, itakupeleka moja kwa moja ndani kwenye workspace. Lakini pia unachora, unafanya illustration, unafanya arts, Wamekuwekea size zote hapa. Ukibonyeza plus utakuongezea nini template zaidi ya size. Lakini kama unafanya kazi za web designing wamekuwekea size zake, lakini mobile unatengeneza covers, unatengeneza pro nini wallpaper za simu wamekuwekea hapa, lakini pia tablet wamekuwekea. Unataka kutengeneza thumbnail ya video ya YouTube wamekuwekea hapa size zake, so unaweza ukatumia pia hapa anytime you need. Lakini tutarudi kwenye recent kwa sababu kila kitu ambacho tutakifanya hapa watatuwekea hapa. So tukimaliza kuona hapa vitu ambavyo vilivyopo hapa, kitu tutachoenda kukifanya ni kwenda kutengeneza size yetu ambayo sisi tunaihitaji. So hatua ya kwanza ambayo utaifanya kabla ya kutengeneza nani ni kuandika jina la faili lako. Utaandika jina la faili lako, tutaandika Photoshop, utabonyeza caps lock kwa ajili ya capital letter, alafu utaandika Photoshop au utaandika kifupi, utaandika PS for beginners. So itakuwa namna hiyo. I think iko namna hiyo. Kama nimekosea spelling, I'm sorry. Okay, for beginners 2024. Okay, na so itakuwa namna hiyo. So hilo ndio jina la document yetu ambayo tunaenda kuitengeneza leo. Lakini utakuja hapa width, upana, unaweza ukatumia huu mshale ukaleta hapa kwenye width, ukibadilika ukiwa hivyo ukawa na angle mbili kama unavyoona hapo, ukadrag kwenda kulia au kushoto, ni wewe utakuwa unaongeza size. So ukidrag hapa utakuwa unaongeza size, ukirudisha hivi kwenda kushoto utakuwa unapunguza size. Au unaweza ukaja hapa uka select ukabonyeza, una maana ukiselect hapo ukibonyeza namba yote kwenye keyboard, hiyo namba iliyopo sasa hivi inafutika, inaanza upya. Kwa hiyo hapo tutaweka elfu ngapi? Tulikuwa tumeweka, tutaweka 3000. Alafu tutakuja kwenye height au urefu, tuta select, tutaandika 2000. Alafu tutakuja hapa kwenye pixels, na kuna wengine wanapenda kutumia inches, wengine wanapenda kutumia centimeters, kuna wengine wanapenda kutumia millimeters. Kwa mfano mimi nipo Cairo, Egypt. Wamisri wengi, madesigner wengi wa Kimisri wanapenda kutumia santi. Kwa hiyo utakuta designer anatumia santi ambayo kwa mfano ukitaka kujua nani 3000 pixels ni santi ngapi, una maana utakuja hapo ukishaandika pixels 3000 utakuja hapo kwenye santi, utabonyeza santi itakwambia. Na maana pixels 3000 ni sawasawa na santi ni sawasawa na santi 10, na pixels 2000 ni sawasawa na santi 6.67. So hivyo ndivyo unaweza ukajua kwamba unatumia ni santi ngapi, au mtu akikuuliza bana niweke santi ngapi, unajua tu kwamba mimi natumiaga pixels 3000, na maana pixels 3000 ni sawasawa na santi 10. Pixels 2000 ni sawasawa na santi 6.67. So inakuwa namna hiyo. So sisi tutarudisha pixels, alafu hapa na maana ukiweka hivyo upana ikiwa ni 3000, urefu ni 2000, na maana hapa pia kwenye nini hapa itakuwa namna hii. Hapa kwenye orientation itakuwa iko namna hiyo. So kingine ni resolution. Muhimu sana kwenye resolution, kwa sababu resolution ndio kwenye quality ya program nini ya project yako. So hapa kwenye resolution kama unahitaji quality kubwa, high quality, utaweka 300. Lakini kama unahitaji resolution ya kawaida unaweza kuweka 150 au ukaweka 70 na ngapi? 75, ni wewe. So sisi tutaacha hiyo 300, alafu tunakuja hapa kwenye color mode. Color mode tutaweka RGB color. RGB color ni rangi ambayo inatumika kwenye kazi au project ambazo zinaenda kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Mtandao wowote wa kijamii duniani. Yaani ukawa na sifa tu ya mtandao wa kijamii, kazi yake kwenye Photoshop unatengenezwa na rangi ya RGB color. So unatakiwa uelewe hivyo. Next time tukija kusoma Adobe Illustrator kwenye kozi ya Adobe Illustrator nitakuelezea utofauti wa RGB color na CMYK color. Kwa hiyo kama ndio unatazama video hii sasa hivi, bado tupo kwenye video yetu ya kwanza ya Photoshop, na usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwa watu wengine. So tukija kitu kinachofuata ni background contents. So background contents sasa hivi ipo white color, Lakini ni wewe sasa kama utahitaji kuibadilisha, unaweza ukaja hapa ukabonyeza ukaenda kubadilisha, ukaweka black, ukaweka background color, ukaweka transparent, au ukaenda ku custom mwenyewe. Lakini pia unaweza umekuwekea option ambayo unaweza ukaja ukabonyeza hapo ikakuletea dialog hii hapa, na hapo unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo unahitaji. Unaweza ukaweka red, unaweza ukaweka white, unaweza ukaweka black, unaweza ukaweka black, so unaweza ukaweka gray, ni wewe. So sisi tutaweka hiyo gray, tutakuja hapa tutaweka gray, alafu tutabonyeza okay. So itakuwa namna hiyo, ita apply hapo moja kwa moja. So vingine vyote utaviacha kama vilivyo, alafu utabonyeza create. So ukibonyeza create inaenda moja kwa moja kwenye workspace yako. Si unaelewana? Inaenda moja kwa moja kwenye workspace yako. Okay. So kitu kingine ambacho tutakisoma hapa ni file. Baada ya kuwa tumeshasoma introduction, lakini pia na jinsi gani ya kutengeneza size ya document yako. Kitu kinachofuata tutasoma vitu kadhaa kwenye file kabla tujaendelea na workspace. So vitu vya muhimu kwenye file ni new, ambayo shortcut yake ni Control N, ambayo tumeshaisoma toka mwanzo, tulibonyeza pale new file, ambapo ukiwa unahitaji kutengeneza document mpya, uko hapa tayari una document nyingine, unahitaji kutengeneza nyingine, either ubonyeze Control N kwenye keyboard yako au uende pale kwenye file ukabonyeze new, tayari itakupeleka kwenye document mpya. Kwa mfano ukibonyeza hapo itakuleta pale ambapo sisi tulitengeneza document yetu. Ukiangalia hapa utakuta kwamba haijaandikwa jina kwa sababu hii ni document nyingine unaenda kutengeneza. Lakini wa kile nilichowaambia mwanzo recent kwamba kila unachokifanya hapa kinakuja kujisajili hapa kwa muda wa siku 7. Si unaelewa? So ukiangalia hapa utaona ile size ambayo tumetoka kuitengeneza ambayo ni 3000 kwa 2000 pixels iko hapa. So hivyo. So ukirudi kwenye file hapa, ukirudi kwenye file, kitu kingine ni open, ambayo open shortcut yake ni Control O, ambapo utaenda kufungua kitu chochote kwenye device yako. So nikibonyeza open itanipeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yangu. So nikija hapa mathalan, okay, ngoja tuje hapa, tuje kwenye pictures. Okay. So ukiwa hapa kwenye picture, kitu chochote utachokibonyeza hapa, ukibonyeza open kinaenda moja kwa moja kwenye workspace yako. Na hakiji hapa kwenye workspace yako hii, kinaenda kutengeneza document nyingine na workspace nyingine hapa. Kwa hiyo hivyo. So tukirudi kwenye file, kitu kingine cha muhimu ni save na save as. Na utofauti wa save na save as, save ni update, save as ni kusave mara nyingine au save upya. Sinaelewana? Kwa mfano sasa hivi kazi yangu hii hapa, kwa sababu nishaisave jina, nimeshaisave jina hii kazi yangu, ina maana hapa mimi nitafanya kitu kimoja, nikifungua hii lock, chochote nitachokiweka hapa ili ni update, nikiweka kwenye document yangu ambayo nimeshai save, nitabonyeza Control S. Basi ndio maana nikasema save maana yake ni update, lakini save as maana yake ni kusave upya. Nikiwa nimetengeneza document yangu hivi hivi, nikiongeza kitu, nikihitaji, nikibonyeza nani save as au Control Shift S, na maana naenda kusave upya. Kwa mfano kuna kitu nitakiweka hapa real quick. Kitu hicho hapo nime nani hiyo nani rectangular hiyo. Hiyo. Ukija hapa kwenye file, ukija kwenye file hapa utakuta save yako ipo active. Kwa nini? Kwa sababu iko ready wewe kufanya update. Si unaelewa? Ama nikija hapa kwenye save as ambao shortcut yake ni Shift Control S, nikibonyeza hapa itaenda kunifungulia dialog ili nitengeneze file lingine, sio lile lile, nikatengeneze file lingine. Si unaelewa? Lakini hapa nikiwa nani, nikija hapa nikibonyeza S, alafu nikabonyeza hapo mathalan, alafu nikasema okay, alafu nikaja hapa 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 nikaongeza kitu hichi hapa mathalan, alafu nikija hapa kwenye file Nikibonyeza save as itaenda kunifungulia hii dialog ili ni save upya kazi yangu. Kazi yangu hii ni save upya. Ukiangalia hapa faili letu hili hapa ambalo tumeshakisha lisave tayari, tumelisave tayari, lakini hapa inaniambia ni save tena. Na maana nikiforce ni save kwa jina hili ili wataniambia ni replace. Otherwise niandike namba 2 ni save niwe na document mbili. Mimi sihitaji, mimi nahitaji ni update kwamba hii hapa, kwa sababu ile file nilolisave lina hii nani rectangular hii tu. Mimi nahitaji ingia na hii. So nitachokifanya nitabonyeza Control S kwenye keyboard yangu au nitakuja hapa kwenye file nitabonyeza save. So kwa mfano hapa nikija hapa nikibonyeza save utaona hakuna dialog iliyotokea. Means kwanza kazi yangu imeseviwa moja kwa moja. Si tunaelewana? Yaani hiyo rectangular nikizima hapa program au umeme ukizima, kama natumia computer, situmie laptop, kompyuta yangu ikizima, nikija kuwasha faili langu baada ya umeme kurudi, ina maana nitakuta faili langu lime contain hizo rectangular mbili, yani lina faili langu lina layer tatu. Tutaenda kusoma layer ni nini kwenye masomo yajayo. Okay. Control Z kurudi nyuma. Okay, so itakuwa namna hiyo. So tukirudi hapa, kitu kingine cha muhimu ni close na close all. Kwenye keyboard yako close utabonyeza Control W. Una close nini? Unaweza kuwa unajiuliza. Ni ku close program yako. Yaani ku close hii program uliyoiwasha au ku close hizi document ambazo wewe umezitengeneza. Si unanielewa? Na close all means kwamba ku close document kama una document zaidi ya moja, ukainani, I mean kwamba ukazi close zote. Si tunaelewana? So itakuwa namna hiyo. Kwa mfano hapa, ngoja onyesha. Ukisema close ina maana utakuletea message hii kwamba una uhakika na hicho unachotaka kukifanya. Ni tafsiri tu ya hayo maneno, lakini hapo nakwambia save changes to the Adobe Photoshop document hivyo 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 before closing, kwamba save mabadiliko ya Adobe document kabla hujafunga faili lako. So kama una uhakika kwamba kuna hamna changes ambazo unazihitaji, kwa sababu kumbuke kuna rectangular tuliziweka na tukawa tumesave document yetu. Sasa hivi tumeziondoa, lakini tunataka tufunge document yetu. Kwa hiyo anatuuliza kwamba una uhakika kwamba unataka ufunge bila kusave. Na maana hichi hapa hivi hamna rectangular, ila ukija kuliwasha lile file utazikuta rectangular. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho anajaribu kukukumbusha ili usije baadaye ukasema ah, mimi mbona siku save na rectangular, ulizisave. So ili usizisave usizikute, natakiwa usave hapo document yako. Nafikiri tumeelewana. So mimi nitasema no, so itakuwa imeniondolea document yangu. Ukija kuangalia kwenye recent hapa, ile document tumeifunga haina rectangular, lakini ukija kuangalia hapa document yetu ina rectangular. So ikibonyeza hapo ina maana itaenda kunifungulia rectangular. Nafikiri tumeelewana. Nafikiri pia mmeelewa concept yangu ya kuambia kwamba save, ile control S maana yake ni update, sio save. Maana yake sio save, maana yake ni update. Sisi tumeelewana? Iko hivyo. Okay, so hilo lilikuwa ni somo la kwanza la Adobe Photoshop 2023. Tukutane kwenye somo la pili ambapo tutasoma jinsi gani ya kuedit workspace, lakini pia jinsi gani ya kutumia selection kwenye kazi zetu, jinsi ya kutenganisha picture na background, ndio somo linalofuata. Thank you. Inshallah next time.